Yanga imeshuka kiwango?
Yanga of course, Yanga ni kama imeshuka kiwango, imeshuka kiwango kwa asilimia kadhaa, na unajua lawama nyingi zimekuwa zikienda kwa mwalimu Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake Musa Ndao ambao ndio watu ambao wanahusika zaidi kwenye benchi la ufundi, lakini kwa matokeo ya kupoteza mechi hizi mbili za mwanzo ni kama watu wamekuwa wakiwa wakidauti kwa kiasi kikubwa sana.
Ni kama au imeshuka?
Unajua mashabiki wengi walikuwa wamezoea ile dozi ya kuona goli 4, goli 3, wameenda mbali zaidi, mtu amepigwa goli 5. Watu walikuwa wanaenjoy kwa kiasi kikubwa sana, lakini wanapaswa kuelewa kwamba siku zote kwenye football mpira haupo hivyo wao wanavyotaka, kwamba siku zote hauwezi ukawa na mwendelezo mzuri zaidi kwenye kuweza kupata matokeo. Utakumbuka kwa kilichotokea kwa mtu kama Xabi Alonso akiwa na timu yake ya Bayer Leverkusen. Walikuwa na mwendelezo mzuri, unbeaten takriban 35 plus, lakini mwisho wa siku unbeaten ilikuja ikapotezwa na vijana kutoka pale nchini Italia. Kwa hiyo kwa Gamondi na benchi lake la ufundi ni watu ambao walikuwa wanapaswa kujitathmini wapi ambapo wamekosea waweze kufanyia marekebisho, lakini bado umeona imekuwa ni ngumu zaidi kwa sababu unajua Angel, watu wengi wanapaswa kuelewa walimu kutoka Amerika Kusini ni walimu ambao kwanza wana sifa ya ubishi, ubishi, jeuri, kutokana na mazingira ambayo wamekulia. Yes, ni mazingira ambayo ni ya tabu sana. Kwa hiyo wakifika time wakapata kitu ambacho walikuwa wanakipambania kwa muda mrefu, of course ile dharau kwao imekuwa ni kama kitu cha kawaida sana, lakini kinachoendelea kwa sasa hivi kwa Miguel Gamondi tunaweza tukawa tumekaa tunampa tu muda, yani watu wanaweza wakatoka, viongozi wao wanaweza wakatoa, viongozi wa Yanga wanaweza wakatoka mbele wakatuambia kwamba Gamondi bado yupo sana, lakini ni swala la muda tu kwa Gamondi kukaa pembeni.
Akiondoka Gamondi unahisi kuna matokeo mazuri ambayo wataenda kuyapata Young Africans? Au ndo kocha mbinu zimemuishia aondoke?
Of course kwanza wata struggle kama Gamondi ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga, wanaenda kustruggle kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hakuna mwalimu mgeni ambaye atakuja kwenye timu falsafa zake zikawa ni rahisi zaidi, yani ukampa wiki moja akawa amehamisha zile falsafa zake, kuzoeana na wachezaji. Wanasema siku zote mwalimu mzuri huwa inamchukua takriban miezi mitatu. Miezi mitatu hiyo anakuwa amesomana na wachezaji, anajua wachezaji wanataka nini, lakini falsafa zake, mbinu zake, hapo inakuwa ni tayari ameshahamishia kwenye vichwa vya wachezaji. Kuna kauli moja Juma Mgunda aliwahi kuzungumza kwamba kocha ndo kila kitu kwenye timu, kwa sababu kocha anachokifanya anahamisha knowledge ambayo anayo kwenye akili yake kwenda kwenye kichwa cha mchezaji, na sio rahisi hivyo knowledge ambayo mwalimu anakuwa anaitoa kwenda kwenye kichwa cha mchezaji ndani ya wiki moja ama wiki mbili, inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo Yanga wanaweza wakawa wana struggle, na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya Yanga kuchukua ubingwa msimu huu sio kitu ambacho kinaweza kikawa ni chepesi kwa kiasi hicho. Wanaweza wakastruggle kwa kiasi kikubwa Yanga kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu.
Lakini kumbuka kwamba msimu wa mwaka jana Yanga alifungwa na EF, Yanga alifungwa na Azam. Yanga kuna mechi kama alidraw kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, lakini alikuwa bado bingwa. Kwa msimu huu Yanga akapoteza mechi mbili back to back, ni kama tu msimu wa mwaka jana. Uone kama anamtia ile action ya kusema kwamba anapambana zaidi ili aendelee kutetea ubingwa wake wa mwaka jana.
Of course ile spirit, unajua mkiwa mmepoteza mchezo, spirit ya kupambana kwamba kuna michezo miwili tayari tumeshapoteza alama 6, na mnawaangalia wale ambao mnakuwa wote kwenye lesi ya ubingwa wako on fire, lakini unakuja unaangalia kwa Yanga ni kama imedolola. Unajua kwenye mchezo wa kwanza ambao walipoteza dhidi ya Azam, watu waliamini sasa mchezo unaofuata ni moja kwa moja ile mechi Yanga alikuwa anaenda kushinda.
Kupambana.
Yes, lakini ulikuwa unaangalia baada ya Andabwile kuumia, sababu ambazo zilikuwa imefanyika kumuingiza mtu kama Sure Boy wakati Duke Abuya alikuwepo nje na alikuwa na uwezo wa kuja kucheza kama beki wa pembeni na kutoa nafasi kubwa sana ndani ya uwanja, ilikuwa tofauti. Kwa hiyo watu wameanza kujaji Kwanza kwenye sabu ambazo mwalimu amekuwa akizifanya sasa hivi, lakini kumekuwa hakuna maelewano mazuri kwenye benchi la ufundi. Yaani hiki ni kitu ambacho watu wengi wanaweza wasiwe wanakielewa, lakini hakuna maelewano mazuri. Na kile nilichokuwa nakizungumza kwamba kuna muda kipato huleta majivuno. Yaani Gamondi anaona kama tayari Yanga ameiweka mkononi, yaani ana uwezo wa kuicontrol yeye anavyotaka, lakini kuna final say ambao wapo ndani ya timu, na ndio maana kama utakumbuka siku za nyuma rais wa timu Engineer Hersi Said aliwahi kuzungumza kwamba kwenye timu ya Yanga katiba yao inavyosema kwamba mzungumzaji wa kwanza sio afisa habari, mzungumzaji wa kwanza ni rais wa klabu. Kwa hiyo Engineer Hersi ana haki ya kusema kwamba tunamtaka Gamondi ama hatumtaki, lakini kwa situation ambayo imefikia sasa hivi Gamondi akipona mpaka huu mwaka unaisha, Gamondi yupo.
Kala Christmas Dar es Salaam.
Yes, akila Christmas hapa. Basi yawezekana tukamuona Gamondi akiendelea kuwepo, lakini mimi siamini kama mkataba wake utaisha Gamondi ndani ya Yanga
Lakini mkataba wake siku na kama nakumbuka hata kama, lakini ndio mwaka aliongezewa tena mkataba kwa siku ya mkutano mkuu wa Young African, aliongezewa mkataba Gamondi.
wa mwaka mmoja. Sawa, hatukatai Angel, lakini kuna dalili zote zinakuonyesha kwamba maisha ya Gamondi ndani ya Yanga ni mafupi sana. Utakumbuka ambacho kimetokea ndani ya Manchester United. Ruud van Nistelrooy ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa Erik ten Hag aliingia Manchester United mwezi wa pili mwaka huu, sawa? Lakini angalia mpaka mwezi huu wa 11 unakuja kuambiwa kwamba Erik ten Hag bye bye, Ruud van Nistelrooy akachukua timu kwa muda kama kocha wa muda, then wakatafuta kocha mkuu amekuja.
Unataka useme nini hapo?
Kwa Yanga kilichotokea ni kwamba wameenda KMC wakaangalia pale yupo nani, wakamchukua Molin, wakamchukua wakamuweka, wamemchukua wanamuweka pale. Gamondi mwisho wa siku ataondoka, timu atakaa nayo kwa muda Molin, watatafuta kocha mkuu atakuja ataendelea nayo. Mimi hizo nakupa, sio mawazo, mimi nakupa.
Hayo mawazo. Hayo
Yaani Molin anaenda kuwa kocha wa muda ndani wa kikosi cha Yanga. Ehe, we sikilizia tu hivyo hivyo, ila ndo ninachokwambia yani. Umeona? Kwa hiyo yani kila kitu kitajipa tu ndani ya Yanga na mambo yatakuwa vizuri tu. Kwa hiyo ni swala la muda kwa Yanga
Hata mara moja.
mia kadhaa, na unajua lawama nyingi zimekuwa zikienda kwa mwalimu Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake Musa Ndao ambao ndio watu ambao wanahusika zaidi kwenye benchi la ufundi, lakini kwa matokeo ya kupoteza mechi hizi mbili za mwanzo ni kama watu wamekuwa wakiwa wakidauti kwa kiasi kikubwa sana. Unajua mashabiki wengi walikuwa wamezoea.